Tunakwenda kujifunza utukufu wa kinywa changu. Utukufu wa kinywa changu. Na moja kwa moja tutasoma maandiko kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 3. Yakobo sura ya 3. Tutasoma pale kuanzia mstari wa 3. Naomba kila mtu awepo ili tuweze kusoma pamoja. Tumefika. Tumefika. Tutasoma sasa moja kwa moja mpaka tutakapofika mstari wa 11. Yakobo sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 11. Tuko wote hapo? Kanisa la Bwana, tuko wote hapo? Moja, tusome. Bwana asifiwe. Baba, asante kwa kuwa jioni ya leo uko tayari kutuhudumia na kutujenga, kutuuisha, kututakasa, kutuweka kwenye nafasi yetu kwa neno lako. Baba, litukuze neno lako kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Sasa tunajifunza utukufu wa kinywa. Kila unayemwona hapa ana kinywa. Moja ya vitu ambavyo hatutakiwi kutokuwa na ufahamu navyo ni kwa habari ya nafasi ya vinywa vyetu. Udogo wa kinywa usikufanye uwe mjinga kwa habari ya kinywa. Hiki kinywa kimewekwa kwenye viungo vyetu, lakini kina nguvu kubwa mno ya kuyafanya maisha yetu yawe kama yalivyo na yawe yatakavyokuwa. Hiki kinywa ndio kiungo pekee kinachotajwa katika umaalumu. Unapoangalia mkono, mguu, tumbo, shingo, Vina umaalumu, lakini kinywa kina umaalumu wa kipekee. Moja ya viungo vimezungumziwa sana kwenye Biblia ni kinywa. Hiki kinywa kama usipokijulia kinaweza kikaleta mateso mengi kwenye maisha. Sasa kabla sijaanza kutoa maelekezo juu ya utukufu wake, nataka tuangalie upande wa nyuma yake, kwamba kinywa kama hakijaingizwa kwenye utukufu kikoje? Kikoje? Kwanza, kinywa ni kiungo ambacho hakifugiki. Oh, great God. Hakifugiki. Biblia inasema wanadamu wamejaribu kufuga wanyama paka wa porini. Ukiangalia wanadamu wanafuga paka simba, wanamweka kwenye cage, wanampa anachotaka. Simba anakaa years, anazaa kwenye cage. Wanadamu wanafuga mamba, wanadamu wanafuga kiboko, wanadamu wanafuga twiga, wanadamu wanafuga viumbe vya baharini vya kila namna, ndege wa angani wa kila namna. Lakini kuna kiumbe kimoja kinaitwa ulimi. Hakuna mwanadamu ana uwezo wa kukifuga. Haleluya. Mwambie jirani yako, ulimi haufugiki. Kama waliinuka wataalamu wakasema huu ulimi leo hautaongea, wakafunga plasta, wakashonea zipu, wakaweka kofuli, lakini bado imekuja. Biblia inatufundisha hakuna mwanadamu anaweza kufuga ulimi. Kwa hicho ulicho nacho, huo ulimi ulionao hauwezi kuufuga kwa uwezo wa kibinadamu, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu huo ulimi wenyewe una majivuno makubwa. Wenyewe umejiweka kwenye mazingira hautaki kutawaliwa. Ndio maana unajikuta unaongea kitu hata hujapanga. Ushaongea hata hujapanga. Unaongea kitu kabla ya wakati. Unaongea kitu kumbe unaharibu. Unaongea kitu kumbe hapo hukutakiwa kuongea. Kwa sababu ulimi haufugiki. Muulize jirani yako, umewahi kufuga ulimi wewe? Sikiliza. Niliwahi kufikiria kwamba kama ninaweza nikaweka tape recorder wiki nzima ili tu nifuatilie kila ninachokiongea, nifuatilie kila neno pale watu wanaponiudhi, pale mambo ninayotarajia alafu hayajatokea, pale ambapo nilikuwa ninaona kwamba nimeshavuka kumbe sijavuka, pale ambapo nilitegemea mambo yatakuwa mepesi yakawa magumu. Naongea nini? Ningejikuta nina mlolongo wa maneno mengi ambayo Hata siku ya plani kuyaongea. Kwa sababu ulimi haufugiki. Wenyewe tu unajiachilia tu, unaongea tu, unaongea tu, unaongea tu, unaongea. Sasa katika kule kuongea kwake ndipo ulimi unapoleta madhara kwenye maisha. Very important. Utanifuata tu vizuri. Kwa hiyo ulimi haufugiki, lakini umebeba sumu ya kuua. Umebeba sumu ya kuua. Neno moja linaweza likaleta madhara kwenye mahusiano yaliyojengwa miaka 40. Yakaanza kwa neno hili. Neno moja linaonekana kama dogo, lakini ndio linateketeza mahusiano ya miaka 40. Watu hawaongei tena, hawakusanyani tena, hamna ushirika tena. Walikuwa wanakula pamoja, wanaishi pamoja, kabila moja. Leo kila mmoja amejenga ukuta, hakuna kuongea, kwa sababu neno hili moja linaua mahusiano yaliyojengwa kwa miaka 40, kama vile msitu ambao una miti ya miaka 50. Kijinga kimoja kilipoingia kwenye msitu, ile miti haisemi wa zamani, mi wa zamani, kwa sababu ya nguvu ya moto. Kwa hiki kinywa kina nguvu ya kusababisha madhara makubwa. Kinageuka mara nyingine kuwa moto uteketezao. Tena hiki kinywa kina nguvu ya kuwasha maisha ya mtu mpaka mtu akapotea, akaenda jehanamu kabisa. Unapokiangalia ni kidogo, ni kidogo. Anasema, unaona meli, meli ni kubwa. Lakini meli Akaongea. Oh my God. Akaharibu nafsi. Nafsi zikawa nzito. Mtu tena hawezi kuabudu, hawezi kufurahi kwa sababu kwa neno moja mtu amenajisika, ameharibika kabisa, mtazamo umeharibika, hisia zimeharibika, maamuzi yameharibika, fikra zimeharibika, akili imeharibika kwa sababu kuna mtu ameongea. Fulani ulikuwa unampenda, lakini umesikia neno tu umechafuka. Umpendi na hutaki kumuona kabisa, na haubarikiwi na chochote kuhusu yeye. Umesikia neno moja. Kwa hiki kinywa kina nguvu ya kunajisi. Mtu anajisika kabisa, unachafuka. Lakini neno hili moja tu. Ifike mahali tuanze kuona kwamba vinywa vyetu sio kwa ajili ya chochote. Vinywa vyetu ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, kinywa changu. Oh my God. Sasa nataka tuone, my God. Nataka tuone vile ambavyo tunaweza kukitoa kinywa chetu kutoka hapo. Tunawezaje kukitoa kinywa chetu kutoka hapo? Very important. Tutaangalia cha kwanza, kuitambua neema ya Roho Takatifu. Cha kwanza, kuitambua neema ya Roho Takatifu. Tutasoma maandiko. Soma Yakobo 3 mstari wa 2 na wa 3. Yakobo 3 mstari wa 2 na wa 3. Naomba tuwe hapo tuweze kusoma wote. Tumefika wateule wa Bwana? Tumefika. Tutasoma mmoja, tusome. Aha, sasa tusome vizuri kwa sauti. 2 na 3, 1 tusome. Amen. Kwa hiyo hapa naomba unifuate vizuri. Tumesema ulimi haufugiki. Aha. Una majivuno makubwa. Wenyewe unajigamba kwamba unakutawala. Wewe uwezi, uko juu yako. Ndio maana ya kitu ambacho hakifugiki. Yaani hata wewe mwenyewe uwezi ukiambia sitaki. Kimekaa mahali ambapo hiki kinywa au ulimi hakuna utulivu. Hautulii, hiki kinywa hakitulii. Hata mahali unakuta imeandikwa silent please. Kiko mbele tu.
Silent please. Yaani tayari kipo. Kwa sababu kinataka kuthibitisha sifugiki. Silent please maana yake nini? Mimi niko juu ya silent please. Hiki kinywa kinajiwekea mazingira kwamba siwezi kukiweka kwenye nidhamu, siwezi kukiweka kwenye nidhamu, siwezi kukijengea mazingira ya kwamba kitakaa ndani ya wigo. Hakuna wigo unaweza kuwekea, haupo. Sasa analeta majibu, na haya majibu yako tu ndani ya watu walio katika Kristo Yesu. Ina maana ulimwenguni mote huko wafalme, watu wenye fedha, watu wenye elimu za kila namna, elimu zote wamekwama kwenye kinywa, hawawezi kukichunga wala kukifuga. Kila mtu anaendeshwa na hiki kinywa. Watu wanapata maumivu na hiki kinywa kwa sababu kimekaa mahali kinamtawala kila mtu. Kuna wakati tunashughulika sana na shetani. Lakini inapokuja kwenye kinywa, shetani anakuwa mdogo. Nawaambia kweli. Tunapokuja kwenye kinywa, shetani anakuwa mdogo. Shetani wako mkubwa ni kinywa ambacho hakina control. Kwa sababu my God, haleluya. Ngoja tuangalie, fungua moja na mimi. Mithali 13 mstari wa 3. Mithali 13 mstari wa 3. Tumefika wateule wa Bwana. Tutasoma sasa wote Mithali 13 na mstari wa 3, moja tusome. Kwa yeye alindaye kinywa chake ulinda nafsi, ulinda huyu mtu wa ndani. Kwa mtu wa ndani anakuwa salama, haharibiki. Akishasema nafsi yake, anazungumzia mawazo, akili, maamuzi, kumbukumbu na nini nyingine mnaijua. Haleluya. Sikiliza. Lakini afunuae kinywa chake, yani anakifunua tu, hata kosa uharibifu. Kwa uharibifu huja kwa matokeo ya kinywa kufunuliwa ili kifanye kinavyotaka. Ndio uharibifu unapokuja. Hapa tumuoni shetani, tunaona uharibifu unakuja kwa kinywa kilichofunuliwa, kinaongea kila kitu. Hey, haleluya, haleluya. Fungua Mithali 21:23. Mithali 21:23. Umefika wateule wa Bwana? Moja tusome. Rudia tena tusome. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Kwa unaona matatizo yote, huyu ameandika taabu, lakini kule wameandika troubles. Kwa unalindwa Matatizo yote ya wanadamu. Kwa kadiri unavyozuia kinywa chako kuto kuongea mambo yanayoleta tabu. Kwa tabu inazalishwa na kinywa. Oh, haleluya. Tabu haizalishwi na njia nyingine, tabu inazalishwa na kinywa. Kwa ukicontrol kinywa, hamna tabu itakayoinuka kwako. Sasa nataka tumwangalie Roho Mtakatifu kama nguvu ya ajabu inayotupa kukitawala kinywa. Sasa anasema tunatia lijamu kwenye vinywa vya farasi ili watutii, nasi tunawaendesha tupendavyo. Sasa kwa farasi, hiyo inayoitwa lijamu ni kamba fulani. Hizo kamba zinaingizwa kwenye mdomo, zinakuwa na uwiano sawa, zinapopita kwenye mdomo inakuwa kamba inakuwa center. Alafu mtu aliyepanda farasi akivuta ile kamba kuelekea kushoto, farasi anaenda kushoto. Akivuta, farasi anaenda kulia. Akivuta mbele, anaenda mbele. Akiachia, farasi anasimama. Kwa farasi anaendeshwa kwa hiyo lijamu. Sasa sisi ili hivi vinywa vitutii, kuna kitu kinaitwa lijamu, very important. Hiyo lijamu usiende kutafuta kamba, kwa sababu kwa mbwa hawa, sisi tunafuga mbwa pale. Tukitaka mbwa asimng'ate mtu, wageni wamekuja, mbwa wanapiga makelele, wanataka kumwataka, lakini kuna kitu kinaitwa mazo, ni kama kifuniko hivi. Yale makano ya simba unayaziba kwa kuweka hicho kifuniko. Kwa hiyo meno ya simba yanakuwa ndani ya hicho kifuniko. Kwa yule simba hata akitaka kubite hawezi, kwa sababu meno yake yamezuiliwa. Atabaki tu kupiga kelele, lakini ana athari kwa sababu ya kitu inaitwa mazo. Bwana asifiwe. Sasa sisi ili tusiongee kila baya linalotaka kutokea kwenye kinywa chetu, kuna kitu kinaitwa lijamu. Mwambie rafiki yako, ndugu yako, lijamu. Kwa huyu lijamu anatiwa kwenye vinywa vyetu. Na huyu lijamu yeye ni mgojezi, ni mgojezi, anasimama kama mlinzi wa maneno. Kwamba unajua mlinzi akikaa mlangoni, hamna kila mtu anaingia ovyo ovyo. Sisi tunaye mlinzi hapa, mzee Mwamba, we my God, ikifika usiku huwezi kukatisha, huwezi. Anajua kazi yake. Sasa Roho Mtakatifu kama lijamu, yeye analinda maneno yetu, kwamba ili useme, ili usiseme, ili wakati wake bado, ili hapa ni la yule, ili hapa ni la nyuma, ili hapa la miaka 10. Anayazuia maneno ambayo yangeleta madhara kwa sasa, hayatatoka kinywani mwako. Anaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ambako kule duniani hawana huyo mgojezi, lakini wewe unaye. Kwa hiyo huwezi kuongea sumu, huwezi kuongea moto, huwezi kuongea najisi. Maneno yako yanaruhusiwa. Yaani neno kabla halijatoka Ni Roho Mtakatifu anasema ili nimeliauthorize litoke, nimelisatisfy litoke, ili nafaa, ili na majibu, ili na matokeo, ili na nguvu ya kuleta pamoja, lina nguvu ya kurejesha. Kwa anaruhusu lile ambalo linaleta faida kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Huyu lijamu ni wa muhimu. Anakaa, akikaa ndani yetu haitwi lijamu. Anaitwa Roho Mtakatifu anaitwa lijamu tu akiwa mngojezi kwenye malango ya kinywa chako. Ndio mahali pekee anaitwa lijamu. My God. Kwa hautakosea, hautakosea kinywa chako, hautaleta madhara, hautayaua maisha yako wala maisha ya mtu mwingine, hautateketeza mahusiano, hautateketeza vitu vya muhimu kwenye maisha yako, kwa sababu kila kinachotoka kimelenga kuleta mafanikio na ushindi kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anajua mwisho tangia mwanzo, anajua kusudi la kila neno kwa wakati. Kwa anapoliruhusu linakuwa limelenga kuleta umuhimu fulani kwenye maisha yako. Naongea na wateule wa Bwana. Haleluya. Namuona mwenye lijamu jioni ya leo. Nasema namuona mwenye lijamu jioni ya leo. Kwa unapitia kipindi cha ugonjwa, Roho Mtakatifu anakupa maneno. Unapata kusema naona nakufa. Alitoki. Sema sitakufa nitaishi. Sitakufa nitaishi. Sitakufa nitaishi. Analiruhusu. Lakini ile kwamba naona nakufa. Roho Mtakatifu anajua sio majira yako ya kufa. Kwa hilo neno ambalo ukilitoa mashetani utalifuatilia ili walitimilize, halitoki. My God. Naiona lijamu kwenye kinywa chako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tutasoma. My God. Zaburi 111. Zaburi 141, sorry, mstari wa 3. Zaburi 141. Moja ya mistari hutakiwi kusahau ndio hii hapa. Nataka niwaambie watu wa Mungu, sio kwamba nimejisikia kuongea habari ya kinywa, lakini Roho Mtakatifu amenishurutisha vibaya sana. Amenishurutisha vibaya sana. Sijui kuna nini, lakini amenishurutisha kwa undani kiasi ya kwamba nashindwa kutulia. Leo nitaka nikae hapo nipumzike, afundishe mwingine hapo. Lakini Roho Mtakatifu ameniambia leo lazima useme habari ya kinywa. Tutasoma moja, tusome. Haya ni maombi ya mtumishi wa Mungu Daudi. Anasema, "Ee Bwana, uweke mngojezi, mlinzi, sio kwenye geti la nyumba yangu, malangoni mwa kinywa." Kwa sababu anayeingia pale getini hana madhara kama anayetoka kwenye kinywa changu. Kwa sababu huyu anayetoka hapa, yeye aweza kuharibu nafsi yangu yote. Akili zangu zikaharibika, utashi wangu ukaharibika, mtazamo wangu ukaharibika, maamuzi yangu yakaharibika, hisia zangu zikaharibika. Kwa huyu anayetoka hapa, kwa mlinzi wa maana ninayemhitaji ni huyu wa kinywani mwangu, ili neno baya lisitoke na kuleta madhara kwangu. Kwa huyu mtu akaomba. Unajua sometimes mtu anasema si niombe nini? Maombi yako mengi. Daudi akaomba, Bwana, Weka mngojezi. Namtaka mlinzi kwenye malango ya kinywa changu, ili siongee neno la kuharibu maisha yangu. Daudi ni mtu ambaye hajawahi kushindwa vita. Hajawahi kushindwa vita. Huyu ndiye mfalme ambaye aliweka rekodi ya kutokushindwa kila aliyemwinukia, na ndiye aliyekuwa na maadui wasiohesabika. Akasema maadui zake walikuwa kama mchanga wa baharini. Anasema walikuwa kama idadi ya nywele za kichwani isiyohesabika, lakini hakuna aliyemshinda hata huyu, kwa sababu kulikuwa na siri. Moja ya siri yake, alikuwa tu aropoki, akiongea imethibitika mbinguni duniani. Akiongea neno lake ni hilo ambalo Bwana analiangalia ili alitimilize. Akiongea neno lake alirudi bure. My God. Kuna ushindi mkubwa. Nini unasema? Nini unasema? Kwa sababu kuna majira yamefika tunayataja sio kuwapo kana kwamba yapo. Unaongea kitu opposite. Kuna giza, kuna ukiwa, kuna utupu, lakini unaongea na iwe nuru. Haleluya. Na iwe nuru. Katikati ya huzuni unaongea na iwe furaha. Katikati ya udhaifu unaongea na iwe nguvu. Katikati ya magonjwa unaongea na iwe uponyaji. Wow, haleluya. Katikati ya dimbu la kukosa uhitaji, ufukara, maskini, unaongea na uwe utajiri na utoshelevu. Kwa sababu lazima uongee kile ambacho Mungu atakitimiliza. Usiongee kile ambacho mashetani watakichukua kifanyie kazi kwenye maisha yako. Hey, haleluya. Fungua Zaburi 39 mstari wa kwanza. Zaburi 39 mstari wa kwanza. Naomba tuwe hapo tuweze kumaliza session yetu. Tumefika wateule wa Bwana. Tutasoma Zaburi 39 mstari wa kwanza mmoja tusome. Anasema, I say I will take heed and guide my ways, that I may sin not with my tongue. I will muzzle my mouth as with a bridle while the wicked are before me. Bwana asifiwe. Kwa Daudi anaiona nafasi ya lijamu ili asimtende Bwana dhambi kwa kinywa chake. Anasema na nijitie lijamu kinywani mwangu, kwa sababu mbele yangu kuna mtu mbaya siku zote. Mbele yangu kuna uovu siku zote. Yaani kuna mambo mabaya yametengenezwa na kuandaliwa ili tu nikosee kwa kinywa changu. Haleluya. Kuna mambo yako mbele yako, yako purposely, yanataka tu useme neno baya. Kwa sababu adui anatafuta mlango, anatafuta mlango. Kwa kuna mazingira hayako kama yanavyotakiwa yawe. Kwa hayo mambo yametengenezwa, yako plotted ili tu wapate neno moja. My God. Na hayo maovu yako mbele yako siku zote.
Bwana asifiwe. Kuna mambo yako mbele siku zote, lakini yanawinda useme neno baya. Alipoona Daudi akasema, sitakutenda dhambi kwa neno baya kwa kinywa changu. Na sasa Bwana, na niwe na lijamu kinywani mwangu ili lisitoke neno baya kwa sababu ya mazingira yaliyotengenezwa mbele yangu. Kwa alichohitaji ni lijamu, ili neno baya lisitoke. Haleluya. Kwa hiyo watatengeneza mazingira na kutengeneza. Kukiwa na lijamu, watasubiri sana hilo neno, halitatoka neno baya kinywani mwako. Haleluya. Nasema hizo ofisi za kutengeneza mambo mabaya mbele yako lazima zifungwe na muhula wake lazima uishe, kwa sababu oh my God, wanatengeneza mambo mabaya leo, kesho, kesho kutwa, wiki nzima, kwako tu hayafanikiwi kwa sababu wewe una lijamu. Kwa ukiwa na lijamu we uko juu, hayo wanayoyafanya hayana nafasi ya kusababisha hata neno dogo baya litoke kinywani mwako. Kwa hiyo watachoka tu na hayo wanayotengeneza ili wapate neno baya. Watachoka na watazimia na wataifunga hiyo ofisi kwa sababu haifanyi kazi kwako katika jina la Yesu. Namuona mtu mmoja analijamu. Nasema namuona mtu analijamu usiku wa leo. Sikiliza. Isaya alikuwa na midomo michafu. Anakaa katikati ya watu wana midomo michafu. Lakini Bwana alipomjia akasema, cha kwanza nataka uniokoe na mdomo mchafu. Kwa akaomba kaa la moto kwenye kinywa chake. Unajua kaa la moto ni Roho Mtakatifu. Akaomba kaa la moto kwenye kinywa chake ili kinywa chake kisizalishe maneno mabaya. Oh my God. Na kinywa cha Isaya kikatakaswa. Akajikuta ni mtu tu anaongea alichosikia kwa Baba, lakini hakuongea kama jamii ya watu wanaomzunguka alivyokuwa anaongea. Usiku wa leo oh my God, naiona lijamu kwenye malango ya kinywa chako. Nasema naiona lijamu kwenye malango ya kinywa chako. Na chochote kilichokufa kwa kinywa chako usiku wa leo tunarejesha kwa jina la Yesu. Tunauisha kwa jina la Yesu. Tunafufua kwa jina la Yesu. Kuna mwingine umemkatia mtoto wako tamaa. Umeongea vitu vigumu. Lakini kumbe huyo mtoto ni wakati wa mpito. Mtoto anabarikiwa, alaaniwi. My God. Kwa mtoto unawekeza vitu vya kiungu. Usimkatie tamaa kwa sababu tu ya hiki ambacho kimetokea, ambacho unaona machoni pako sio sawa. Lazima avuke kwa neno lako. Ukiongea neno baya linamshikilia, anabakia kwenye uovu. Usiku wa leo Roho Mtakatifu anakwenda kupindua kila neno baya ulilotamka. Nasema kila neno la sumu, kila sumu inakwenda kuyeyushwa na Roho Mtakatifu. Kila moto uliowasha usiku wa leo unakwenda kuzimwa na Roho Mtakatifu. Vilivyokufa vinakwenda kufufuliwa, vile ambavyo viliuawa kwa maneno yako vinakwenda kufufuliwa na Roho Mtakatifu. Oh my God. Anasema zama za uovu alijifanya kama aoni, lakini sasa anawaagiza watu wote watubu, warejee. Naviona vinywa vilivyotengwa kwa ajili ya Bwana. Oh my God, hautaongea lolote. Yuko mngojezi malangoni mwako. Nasema yuko mngojezi malangoni mwako. Anasema chemichemi haijawahi kutoa maji matamu na maji machungu. Haijawahi. Inawezekanaje? Sisi tunaongea laana na baraka at the same time. Inawezekanaje? Kumbe tumetengwa tu kwa ajili ya kuongea baraka. Na ni muhimu sana. Oh, haleluya. Ni muhimu sana Mimi nataka uanze wewe mwenyewe. Jifanyie tathmini ya maneno yako. Jifanyie tathmini. Ukipiga kwa siku, ukikaa saa 6 unaangalia, nilivyokuwa na yule, nilivyoenda kule, nilivyorudi kule, nilivyokuwa na mwenyewe, nilivyokuwa na watoto wangu, nilivyokuwa na dawa kazi, nilivyokuwa. Ukishajiona ndivyo unavyoanza kuweza kwamba ninaanguka kwa maneno ya kinywa changu, nampa adui room, nafasi ya kutumia maisha yangu, kwa sababu nakifungua sana kinywa changu. Mateso yameingia kwenye maisha yangu kwa sababu nimeongea. Nimeongea. Oh, haleluya. Namuona Lijamu anafanya kazi kwenye vinywa vyetu. Nasema namuona Lijamu anafanya kazi kwenye vinywa. Mpigie Lijamu makofi na sifa. Aha. Hayo sio makofi ya Lijamu. Kama tunamjua Lijamu, hayo sio makofi ya Lijamu. Lijamu anakuokoa na mengi, anakuokoa na mauti, anakuokoa na uharibifu, anakuokoa na taabu, anakuokoa na unajisi, anakuokoa na sumu. Usiku wa leo naomba usimame. Oria masabarabasa. Yoseketa. Nimeongea kimoja kinachoweza kuleta utawala wa kinywa. Kimoja, viko vingi. Viko vingi. Lakini kwa leo nimeongea tu kimoja. Naomba ukitumie kimoja ili sura ya maisha yako ibadilike na kinywa chako kisitumike vibaya. Hakitakiwi kinywa chako kiwe shetani wako. Hakitakiwi. Acha kinywa chako kiwe mbingu kwako. Kikitamka kinywa chako unaziona mbingu, unaziona mbingu, unaona uzima, unaona raha, unaona burudiko, unaona kwenda, unaona kuishi. Haleluya. Haleluya. Namuona mwenye kinywa kipya usiku wa leo kwa jina la Yesu. Oh, great God, hebu mfanyie Bwana shangwe na sifa. Sema, ewe Roho Mtakatifu, mauti haitakaa kwenye kinywa changu. Uharibifu hautakaa kwenye kinywa changu. Sumu ya kuua haitakaa kwenye kinywa changu. Uovu wa ulimwengu hautakaa kwenye kinywa changu. Mabaya hayatakaa kwenye kinywa changu. Maneno ya wanadamu hayatakaa kwenye kinywa changu. Moto wa jehanamu hautakaa kwenye kinywa changu. Ee Roho Mtakatifu, nakiinua kinywa changu mbele ya uwepo wako. Kinywa hiki kitengwe, kinene uzima, kinene baraka, kinene nguvu, kinene neema, kinene ushindi, kinene uweza. Ee Bwana, kila aina ya mapando mabaya kwenye kinywa changu ninayang'oa usiku wa leo. Natazama, nayapanda mapando ya mbingu. Ee Bwana, sitakosea kwa kinywa changu. Natazama maovu yanayosubiri makosa ya kinywa changu hayatadumu mbele yangu. Kwa jina la Yesu. Na chochote kile kilichokufa, kilichoharibika, kilichoteketea, Kilichozimika, kilichonajisika kwenye maisha yangu, Bwana, natamka uamsho, natamka uwisho, natamka ufufuo, natamka uzima. Roho Mtakatifu, fanya upya kwa kinywa changu, wajue mimi ni mtumishi wako. Bwana, kinywa changu kinafugika, kinafugika, kinafugika kwa Roho Mtakatifu. Na usiku wa leo na kikabidhi kwenye utawala wa Roho Mtakatifu. Ewe kinywa changu, usiku wa leo hautajitawala, hautafanya mambo yako, hautakuwa na jeuri, hautakuwa na kiburi, hautakuwa na majivuno. Usiku wa leo ukamatwe, ukamatwe na nguvu za Roho Mtakatifu, ukamatwe na uweza wa Roho Mtakatifu. Anza kusema mwenyewe, anza kusema. Oh, yakasakata ya mara rabe seketa ya masamana riando robobo seketa ya seketa ramasa rianda ramasa kata yopeke seketa ambeneremasa asiokotayama. Nakiona kinywa kinachoinuliwa, kinywa kilichojaa pumzi ya Mungu, kinywa kinachoishi, kinachoishi, kimebeba uzima, kimebeba uzima. Hamna faraka, hamna fitina kwenye kinywa, hamna masengenyo kwenye kinywa, hamna hila kwenye kinywa, hamna uzushi kwenye kinywa, hamna uchonganishi kwenye kinywa, hamna matengano kwenye kinywa. Kinywa kisichoharibu, kinywa kisichozonga. Oh Bwana, vinywa vyetu ni mali yako, vinywa vyetu ni mali yako, vinywa vyetu ni mali yako, ni mali yako halali, ni mali yako halali, ni mali yako halali, ni mali yako halali. Vinywa vyetu, vinywa vyetu, vinywa vyetu ni mali halali, ni mali halali, ni mali halali katika Kristo Yesu. Vinywa vyetu vinaziishi mbingu. Kinywa changu, kinywa changu, oh, hakitapoteza, hakitanyang'anywa. Kinywa changu hakitahukumu, hakitaharibu. Kinywa changu, oh, kinywa changu, kinywa changu ya basabarama ya seketa oria masabaraba eseketereba yoseketaraba oria masa yasakama eseketa ebeseketa.
Asante Roho Mtakatifu. Vinywa vyetu e Bwana vitatumika kwa kazi zako, vitatumika kwa kazi yako. Vinywa vyetu havitanena yaliyo maovu, havitanena yaliyo maovu. Hakuna mauti ndani ya vinywa vyetu, ndani ya vinywa vyetu. Vinywa vyetu Bwana vitatamka uzima, vitatoa uzima, vitatoa uzima.
Sema kwa bidii, sema kwa bidii, sema kwa bidii, sema kwa bidii, sema kwa bidii.
Vinywa vyetu havina faraka, havijabeba faraka, havijabeba uzushi, havijabeba faraka.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alete uhai, alete uhai kwenye kinywa chako, alete uhai, alete uhai.
Roho Mtakatifu, vinywa vyetu Bwana, vinywa vyetu vitatumika kwa kazi zako, kwa kazi zako.
Oh, yerabasababa yeseketarababa yapekeseketa riamasekete yoseketa.
Vinywa vyetu Bwana vinauisha, vinauisha, havitabeba mauti, havitabeba faraka, havitabeba faraka. Kila kilichoibiwa kwa maneno ya vinywa vyetu, kila kilichopotea kwa maneno ya vinywa vyetu, tunavirejesha, tunavirejesha, tunavirejesha.
Oh, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Mahusiano yaliyokufa na yarejee, mahusiano yaliyokufa na yarejee.
Watu bora, watu bora waliopotea kwenye maisha yetu kwa maneno ya vinywa vyetu, tunawarejeza, tunawarejeza watu muhimu waliopotea, waliokimbia kwa maneno ya vinywa vyetu, tunawarejeza usiku wa leo, tunawarejeza usiku wa leo.
Eh Bwana, undugu uliokufa na urejee. Eh Bwana, watu wa muhimu, watu wa muhimu, watu wa muhimu, watu wa muhimu.
Kazi njema, piga makofi, pigia Bwana makofi. Haleluya.
Sema, ewe Roho Mtakatifu, nakiona kinywa changu mbele ya mngojezi, mbele ya mlinzi, hakina amri yake tena. Ewe kinywa changu, umewekwa chini ya himaya, hauna tena amri yako, hauna tena nguvu zako, umekaa chini ya utawala, hauwezi bila yeye. Ewe kinywa changu, utamtumikia Roho Mtakatifu.
Utamfuata Roho Mtakatifu, utakaa chini ya matakwa ya Roho Mtakatifu. Ewe kinywa changu, kuanzia leo umewekewa mpaka, umewekewa mpaka, umewekewa mpaka. Maneno ya faida yatatoka kwako, maneno ya hekima yatatoka kwako, maneno ya kuwafaa wengine yatatoka kwako. Ewe kinywa changu, utayafanya mambo yaishi, biashara itaishi, viungo vitaishi, akili itaishi, mifumo itaishi. Ewe kinywa changu, utarejeza, utaponya. Ewe kinywa changu, utaleta mazidisho, utabariki. Umetengwa kubariki tu. Anza kusema mwenyewe,
Kinywa changu umetengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, umetengwa kubariki.
sema kwa bidii.
Laana zitatoka kwako, laana zitatoka kwako, hautaua, hakuna mauti juu yako. Kinywa changu utabariki, utabariki, utafanya mambo yaishi, utafanya mambo yaishi, biashara zitaishi, watoto wataishi, kazi zetu zitaishi. Kwa kinywa chako, kwa kinywa chako, kwa kinywa chako biashara zitaishi. Kila maneno yatokayo katika kinywa changu yamebeba uzima, yamebeba uzima. Hautanena peke yako, kuna mngojezi katika malango ya kinywa changu, ya kinywa changu. Roho Mtakatifu, wewe ni lajamu, wewe ni lijamu ya kinywa changu Bwana, ya kinywa changu Bwana. Sitanena kwa akili zangu, sitanena kwa akili zangu, nitanena kila neno Bwana litokalo katika kinywa chako, katika kinywa chako. Roho Mtakatifu, kwa kinywa changu wengi wataishi. Piga makofi, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Hautanena maneno ya kuua, hautanena kila neno. Umebeba maneno ya uzima, umebeba maneno ya uzima. Haleluya.
Kinywa chako ni utajiri mkubwa sana. Kinywa chako ni baraka ya ajabu. Kinywa chako ni nguvu ya ajabu. Kinywa chako kimebeba mito ya uzima. Kinywa chako kinasababisha mambo yatokee. Wewe sio wa kawaida. Oh my God. Kuna siri ya ajabu kwenye kinywa chako. Kuna siri ya ajabu. Na kuanzia leo Bwana akatumia kinywa chako. Bwana akakipake mafuta. Bwana akakipake mafuta. Na achilia upako kwenye kinywa chako. Na achilia upako, mafuta mabichi, mafuta mabichi, mafuta mabichi. Oh, mpigia Bwana makofi na sifa. Hayo sio makofi ya Roho Mtakatifu. Acha waliojipanga wasikie. Acha waliokuwa wanasubiri maneno mabaya wasikie. Piga shangwe.